Mwendo wa saa 10:30 asubuhi kulikuwa na uvamizi eneo la Mnarani, Timbwani area within Likoni, ambapo kuna jamaa mmoja anaitwa Arafat Juma Said, yeye ni mfanyibiashara ya bodaboda. Iliripotiwa kwamba alivamiwa na majambazi, akanyang'anywa simu na pesa, na wakati wa huo unyang'anyi aliweza kuumizwa kichwa, alikimbizwa hospitalini akatibiwa na akarudishwa nyumbani. So police officers kutoka Inuka Police Station wakiongozwa na OCS pamoja na maofisa wa kitengo cha CID waliweza kwenda pale nyumbani, na wakati wanaendelea na investigation wakapata information ya kwamba kulikuwa na mtu ambaye amejificha juu ya dari ama ceiling. So askari mmoja akapanda huko juu ya ceiling. Mle ndani aliweza kuona carton moja kubwa, na hili carton kuangalia ndani akapata lilikuwa na simu 61 ndani yake. Hii ika raise more suspicion, na wakati waliendelea na search waliweza kurecover panga chini ya kitanda, panga nne, hizo 61 mobile phones, one tablet, TV mbili na kitchen knife. Kati ya hizi panga moja ilikuwa na damu, kumaanisha ya kwamba kuna mtu alikuwa amekatwa nayo. So hii ni breakthrough kwetu kama police officers kwa sababu inadhihirisha ya kwamba huyu mtu ndio amekuwa akipokea simu ambazo zimekuwa zikiibiwa eneo hili. Unakumbuka juzi tu, hili eneo tu la Mnarani kuna majambazi 10 ambao pia waliweza kushikwa wakiwa wamejificha kwa jumba fulani. So huyu ndio receiver wa hizo mobile phones. Hizi simu zimechukuliwa na maofisa wa CID, zitakuwa subjected kwa forensic analysis through email numbers tuweze kujua wenyewe, na wenyewe wakijulikana tutawaita waje wa record statements. Pia hii panga itakuwa subjected kwa DNA tests ili hiyo investigation iweze kuwa kamilifu. Ningependa kuappeal kwa mtu yoyote within hii area ya Likoni ambaye amenyang'anywa simu hivi karibuni ama hapo kitambo, aje afanye identification kama simu ni yake. Tukishafanya hiyo identification, inamaanisha ya kwamba huyu jambazi kwa kila simu ambaye ameiba tuta prefer charge ya robbery with violence, meaning hizo zote ni 62 charges za robbery with violence. Huu ama hii operation ni kati ya zile operation tunaendelea nazo katika jiji la Mombasa, na aim yake ni kuhakikisha ya kwamba wale wahalifu ambao wanasumbua watu katika hii society tumewaondoa na tumewapeleka kotini ili waweze kupata kifungo. Niko na hakika kwamba within a very short period usalama utakuwa umerudi katika hili eneo.